Ni Comedy Series episode ya 5, wazamiaji, na mimi leo nimewazamia kwenye eneo lao. Unajua balaa ambalo huwa wanalifanya kila mwisho wa mwezi hapa jijini Dodoma. Show huwa ni moja tu, ni Comedy Series. Unaenda kucheka alafu unacheka tena. Ushakuchekeshwa wewe? Basi ndo hapo mzee, kuna mabalaa makubwa sana ambayo huwa wanayafanya. Safari hiyo wamekuja na uzamiaji na mimi ndo nazamia. Nyuma ya kamera ni director Fadhili Komba na mimi ni Omari Hassani. Twende tukazamie kwenye kambi yao tuone wanatuambiaje safari hii, mchongo mzima upoje?
Kama ulivyosema bwana, sisi kuupiga mwingi ni shughuli yetu kama ilivyokuwa kwa mama tu. Umeelewa? Mama anaupiga mwingi kama umeona issue aliyotua. Oya, nimeiona mpaka Nzuguni kwa masista ujue pale.
Bwana Nzuguni.
Ndio nakwambia.
Hiyo sio ya Dodoma hiyo.
Oya, aliyotua ina maana katutambulisha sana kwenye swala la masuala ya utalii. Kwa hiyo tutegemee fedha za kigeni nyingi sana mifukoni mwetu.
Kutokana na masuala.
Masuala ya Royal Tour hayo.
Sasa wazamiaji kwenye comedy series ikiwa ni episode ya 5. Kwanza imekuwaje wazamiaji?
Wazamiaji kama unavyotujua sisi kawaida yetu tunabuni sana mpaka tunaitwa wabunifu. Hii ni episode yetu nini episode?
Twende humo humo.
Episode yetu ya 5. Sawa, tumeita wazamiaji kwa sababu ya huu mwezi. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeona tunaofunga wachache, tunaofuturu ni wengi. Kuna kina Isaya wanajiita Imrani. Kuna kina Matayo wanajiita Mo, kwa uelewi ni Mohamed. Au Mudi.
Kesho kutakuwa kuna game ya Simba na Yanga. Baada ya game ndo kwa sasa kwa sababu kesho inawezekana kuna mmoja akanuna au wakatoka sawa. Unamwambiaje yule ambaye labda atakutana na kitu kizito kwenye mchezo huo wa kesho kwamba anaweza akasahau kutokana na kile ambacho mtakifanya nyinyi?
Swali zuri. Kwa wewe ambaye utapigwa sana au utapiga sana, sehemu ya kuja kurelax ni comedy series. Tukutane LIPF pale. Kama una stress au game haijakuweka sawa, ukifika pale kila kitu kitakuwa sawa.
Wewe wakati huo ukiwa upande gani?
Mimi kwa kesho nisiwe muongo. Sawa, niko timu ambayo na uhakika itashinda. Mnyama. Kwa sababu tuna hasira kama unavyotuona. Tuna hasira sana. Kwa hiyo Mayele kesho atakuwa ni yule yule.
Sasa mfano ikatokea Simba akapoteza alafu wewe kwenye kuperform haitokuathiri?
Simba ikatokea akapoteza kesho. Kwa sababu mimi ni mshabiki sana kindakindaki wa hiyo Simba. Sawa? Nitahakikisha siti huruma. Usiniulize kivipi, nitahakikisha siti huruma.
Bwana, ni comedy series episode ya 5 wazamiaji. Nipo na TX Dula Mnyama. Huyu ni miongoni mwa maperformer wakali sana. Bwana, show iliyopita uliumiza sana. Yaani kuna vile vitu ulikuwa unavipiga pale mbele, hususan ulipiga ile moja ya Harmonize ile. Ile watu iliwachukua sana, na kuna ile ya mtihani. Sasa safari hii labda kama kuna moja ambayo unaweza ukawapa ili kesho waje sasa kwa ukubwa zaidi, ipi hiyo?
Kesho nataka kuzungumzia ninapotoka kijijini kwetu. Umeelewa? Yaani mtaani kwetu sisi watu wamechanganya frame kiasi kwamba frame hii na hii yani wanavyouza havilingani kabisa. Ina maana unaweza ukaenda kuomba nini, umenunua kitabu kwenye duka la Biblia na Lozali Lozali, vitabu vya dini. Alafu change unaambiwa uombe frame inayofuata, unakutana na mganga.
Bwana, hiyo ni moja tu, kesho zitakuwa nyingi sana. Bwana, ni Wazamiaji Comedy Series episode ya 5. Nipo na Obi Obama, Mr President mwenyewe huyu. Mabalaa yote unayoona anafanywa na Comedy Series, basi juu yao yupo huyu na timu yake kubwa sana. Tumeshamsikia TX Dula. OB, unaweza ukatuambia kwanza maandalizi kwa ujumla yapoje mpaka hivi sasa?
Kwanza naweza kusema nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila tunachokifanya tunamtanguliza Mungu, na maandalizi mpaka sasa hivi yako vizuri na yanaendelea vizuri, naweza yameshakamilika kwa asilimia 98 kasoro 2 tu hizo.
Ambazo ni za
Hizo ni za audience yenyewe sasa. Nzuri, mimi nasemaga kila siku kwamba comedy series hatunaga kazi mbovu. Comedy series ni watu ambao tunabuni. Sasa kila show sisi tunabuni kitu kipya. Yaani huwa hatuzoeleki.
kwa maandalizi kwa ujumla wake, wadhamini mwitikio wao toka show tangu zimeanza, labda unaweza ukatupa sasa mrejesho wa jumla, kwa sababu hii tunaelekea ni Episode ya 5 maana yake ni miezi 6, Disemba ndio pekee hamkufanya, lakini miezi mingine yote hii mmefanya. Mwitikio na nyinyi ambavyo mnaona hatua zile mpaka hivi sasa zipoje?
Kwanza napenda kusema nishukuru watu kidogo sasa hivi Dodoma wamekuwa na mwamko tofauti na mwanzo tulivyoanza. Mwanzo kidogo ilikuwa inatuchukua ugumu watu kutuamini nini tunafanya, lakini sasa hivi amini usiamini, watu wameongezeka, sponsors wameongezeka, sasa wana imani na sisi. Kikweli tunashukuru tumepata sponsor wengi, umeelewa? Pia hata tuseme audience au wakazi wa Dodoma pia wanaanza kuelewa nini ambacho tunafanyaje tunafanya. Kwa hiyo kidogo haitupi ugumu kama mwanzoni ilivyokuwa inatupa ugumu.
Show iliyopita ukumbi wote ulijaa, ilikuwa tunaweza kusema full house. Safari hii tutarajia labda ukumbi utaongezwa au itabaki vile vile?
Hiyo ni surprise. Hiyo ni surprise. Yote anaofika atakuta sisi ni watu wa surprise siku zote. Sijui umeelewa. Wewe mwenyewe unaelewa ni watu wa surprise. Kama unakuja ni watu tu leo hivi kumbe sisi ni watu wa surprise. Kwa hiyo surprise mtaiona mkifika LAPF House kwa wale ambao wamenunua ticket.
Kwa wale ambao sasa hawajapata tickets zao nawaambiaje?
Kwa wale ambao hawajapata ticket kwa kweli wafanye haraka. Nadhani tuna muda tunaweza sasa hivi tunahesabu masaa tu, au sio? Kwa wale ambao hawajapata ticket, tiketi zipo. Tiketi zinapatikana kwa Sesi House of Beauty aliyopo Lemanchimbi, pia kwa KP Furniture aliyopo kule Iringa Road, njia kwenda Iringa Road opposite na Kipreft pale yuko KP, tiketi anazo. Pia Chinangali Park kwa Novka Vintage, pia Chinangali Park zinapatikana ticket kwa Novka Vintage, ni wauzaji wa wine hapa Dodoma zinapatikana pia.
Pia tunaangalia
Pia katika Instagram unaweza ukatutafuta ukatu DM, sawa, ili tuweze kukuletea tiketi popote ulipo. Comedy series, ukiandika comedy series unatupata, unaweza ukatu DM na ukatupa maelekezo ili tuweze kukuletea ticket. Tunashukuru sana wadhamini wetu akiwepo KP Furniture, Kuambiana Investment, Sesi Beauty, Large Cruise, Taarifa, Alama TV, pia ikiwemo na Uhondo ambao pia bado wanazidi kutusupport kila show. Ni hao, chao.
bwana, hawa ni wachache kati ya wengi ambao kesho watalivamia jukwaa la comedy series. Kama namna ambavyo umesikia maandalizi kwa ujumla wake yalivyo, kila kitu kipoje, ushawahi kucheka alafu ukacheka tena, basi ni comedy series. Na kesho bwana ni wazamiaji. Regular tickets hapa ni shilingi 10,000 kama namna ambavyo umemsikiza Obama alivyotoa maelekezo, na maelekezo ni ya kuyafuata yani. TX Dula mnyama ametisha kinoma noma na yeye kama namna ambavyo ulimsikiliza. Nyuma ya kamera ni Fadhili Komba, ulikuwa na mimi Omari Hassani. Twende tukacheke wewe, kama ni mnyama ama mwananchi, kama ile watu watakuwa washafanya yao, basi sehemu pekee ya kwenda kupunguza huo msongamano wa mawazo kichwani ni comedy series, hakuna kwingine.